Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ameweza kuweka ujumbe. Imekuwa ni kawaida sana kwa Maimartha kuweza kuweka ujumbe katika familia ya Diamond, yani katika ile cycle yote ambayo huwa inamzunguruka Nasibu Abdul ama Zuchu. Sasa baada ya masaa machache kupita, dada yake na Diamond kuweza kuweka Insta story akionyesha zile harakati ama matukio yote ambayo yalikuwa yakiendelea huko Kenya. Tunafahamu ya kwamba familia ya Diamond, mama yake mzazi Bibi Sandra pamoja na dada yake Esma wana siku ya nne tangu walipowasili kule nchini Kenya, na waliweza kwenda moja kwa moja paka kwenye nyumba ya mzazi mwenza na Diamond. Hapa tunamzungumzia Tanasha Donna, ambapo tunafahamu aliweza kumzalia Diamond mtoto wa kiume ambaye anaitwa Nasib Junior. Sasa hapo siku chache zilizopita mwanadada Maimartha aliweza kuweka ujumbe kwa dedicate kwa Zuchu na kuweza kumwambia kwamba kuishi na familia ya Diamond inahitaji kazi sana na moyo. Sasa leo hii ameweza kuandika tena ujumbe kuelekea kwa Esma ambaye ni dada wa msanii Diamond Platnumz. Sasa ameweza kusema ya kwamba kumbukeni, huku nyumbani mmemwacha mkwe wenu ambaye mmesema alifunga ndoa ya halali na mtoto wenu na picha za harusi zikazagaa, lakini hamkuwahi kuonesha tabasamu na furaha kama hiyo ambayo mnaonesha huko upande wa pili. Hatukatai, sawa, mmeenda kumuona mjukuu wenu hapa, akimaanisha Nasib Junior, lakini isipitilize kwa kiasi hicho, kwani kumbukeni mna mkwe naye anaona haya matukio. Kisha akaweka ile emoji ya kucheka. Sasa hapa anachomaanisha mwanadada Maimartha ni kwamba tu anakumbushia kwamba wakumbuke huku nyumbani wameacha mkwe ambaye ni Zuchu, ambaye walikusha funga ndoa na kijana wao, na picha ziliweza kusagaa wakatuaminisha ya kwamba Diamond na Zuchu wameweza kufunga ndoa. Hivyo hichi ambacho anachokiona sasa hivi Zuchu, basi jua naye ana moyo na anaumia. Sasa hapa inaonekana kabisa kwamba hichi ambacho wanachokifanya familia ya Diamond hapa kimeonekana kutompendeza Maimartha, na Maimartha ni mtu ambaye amekuwa kila tukio ambalo linalo ikabili familia ya Diamond ama mtu yoyote yule ambaye yupo karibu na Diamond ama Zuchu, basi lazima aliweze kuliingilia kati. Sasa hapa ameweza kutoa tu taarifa na maelekezo tu kuelekea kwa Esma ambaye ndo ameongoza kuposti hizi video akiwa huko nchini Kenya. Sasa cha kufanya sasa hivi usahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Mimi naitwa Dim Swati Msafi, mpaka pale baadaye. Bye bye.